Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Another episode hapa. Like, subscribe and comment. Budo uko aje?
Niko poa man, niko aje?
Ah, niko fiti, niko fiti.
Wagwan.
Leo ni Jamhuri Day msee.
Yeah man, Kenya et manze.
Kenya at 60. Ndio tunaenda tunazeeka hivi. Kenya at 60. Hii ndio jamhuri ya kwanza ya nani, ile tangu Independence Day ya kwanza na Ruto. Si ndio? Last year tulicelebrate kweli?
Aje?
Ah, but then last year alikuwa na hiyo mwaka ingine.
Yeah, alikuwa.
Zake hazina bwembwe. Angekuwa piga kazi zile za Uhuru at 50.
Yeah, za Uhuru jo. Kenya at 50.
Alikuwa na kelele mingi. Kenya at 50 na ilikuwa branding nini nini.
Eh, ilikuwa 50. Yeah.
Kila saa inapita pita kwa TV. Anyway, so leo iko Nyayo Stadium.
Yeah.
Alafu mechikizo kuna huyu mbigo wa makarau within Nairobi ametokea akasema watu wasibebe mafone expensive, ma watch, jewelries, mwache home. Na huyu ni mkubwa wa makarau, so mnatuambia nini? Goons ndio mumeleta ama ni nini?
Insecurity. Yeah, man.
Mnacheki?
Ana try to portray the degree of insecurity in Kenya. So kama uko na kitu fiti, unajua people buy expensive phones, watches, jewelries, at least uvae, right?
Yeah.
And to capture these moments and everything. So sasa ukiniambia niache kwa nyumba, siwezi vaa jewelry kwa nyumba.
Phone nilikuwa na buy nini?
Nikifika kwa nyumba natoa, so naivaa nikitoka, kama ni watch same way, navaa nikitoka.
Natoa. Nikitoka hivi.
So kusema sasa tuache kwa nyumba, it makes sense.
Imagine. Na huo ni mbigo wa makarau.
Eh,
Hiyo unashindwa, hii mnatuambia nini? Nini mnaja kutuambia? Kutakuwa safe. Nyinyi ndio mko in charge ya kumake sure tuko safe. Na since president ako hapa around, hatu expect ati tutaanza kuibiwa.
true.
Yeah, plus manze saa zingine tunachomanga.
Sana jo.
So anyway, leo ni Jamhuri Day.
Anyway, happy Jamhuri Day Kenya.
Watu wajabambe. So watu drink responsibly.
Yeah.
Juu tena leo na ikoshua sherehe nayo. Leo ni Friday, Saturday, job ni hadi Monday.
Walai.
Imagine hizo siku kama tatu ni holiday. Juu unapata wasee wengi kesho wataenda job na Sunday. Hadi Monday sasa. I hope Kasongo lakini alisema yeye apigangi kauji.
Really? Kenya?
Ingekuwa ni Uhuru tungejua hizi siku tatu hatumuoni.
Eh.
After leo tutamuona tena Tuesday. Si by the way Kenya?
Ah, nime get hiyo what I wanted to ask anyway. Yeah, so yeah, watu wajibambe, wa celebrate pia huku tuna celebrate in the spirits of togetherness.
Tuna celebrate in the spirit.
Yeah, man.
Enyewe enyewe. Alafu by the way umecheki koti wamesimamisha ile deal yenye juzi amepiga na US, ile ya $1.6 billion. Ni $1.6 billion, $1.6 billion.
Yeah, $1.6 billion.
Ikasema kwanza isiimplementiwe, kwanza waangalie kama hizo terms if itainterfere na data, if there's anything to be shared between sisi na wao and what are we sharing. Unaona? Juu yeye alimesema, yeye alikama out akasema hii do kwanza si loan.
Yeah.
Hii ni kadi do tumepewa. Na hakuna mahali tuna share data. Lakini sasa koti ndio ikasema acha tu tukue sure isiimplementiwe kwanza. Unachekiaje hiyo story? And are there free things?
Okay.
Hii free 1.6 billion bana unatupeaje free?
Story yenyewe iko surrounded na a lot of controversies. Tukianza number one na hiyo story ya sharing of personal data, medical records. I think kuna data protection policy. Hata president, you cannot sign something yenye utashare data wase without their consent.
Yeah. Without our consent, eh.
Naona? I think kuna limits when it comes to these things. Yeah, you are president, but no, si kupeana watu wako hivyo. So that's number one. It didn't sit well ati amesign kushare. Of course I was, mi siwezi react kama nani. No one will even notice, but I expected the opposition, yeah, wata come out,
What come out kui nini? Kuikashifu mbaya.
yeah. Na true, Omtatah amepetition hiyo story. Sijui ni vile akilambishwa atanyamaza ama, but let's see how it goes. Second, story ya kusema hii pesa si loan tumepewa. It means there's a deal between Kenya na US.
Yeah.
And of course,
There is something.
Ni nini sisi tunaweza offer to US? Nothing. So it means kuna kitu wameona wanataka kuchukua from us, like maybe gold mines.
Yeah, but then tuna dhahabu huko hivyo nini?
Which is hiyo gold, it's estimated 6 trillion as per Riggy G. Sijui amepigaje hiyo mahesabu, but anyway he knows. Ni watu wana dig deep sana kujua kila kitu. So yeah, so and it's obvious when US wanaenda into agreement ama wana support means they are after something.
There must be something for them.
Ulicheki juzi wamesign hiyo peace deal between Congo na Rwanda. Of course they are for minerals. Wakasema kila mtu atafurahi.
Yeah, na wao wakasema hapo minerals kila mtu atafurahia.
So I believe the same thing, wameona hiyo story ya gold mines in Kenya, gold deposits in Kenya. So of course wakiventure kwa hiyo biz wata benefit much.
Lazima watanini. By the way.
Compared hii pesa walitupatia itakuwa it's nothing. Yeah.
But hata ni kusema si hatu dig free tutalipa, lakini when mna consider makampuni, put a good name kwa hizi kampuni zetu. Najua ni tutalipa everything, lakini to consider mkipeana hizi ma contract. So by the way, hiyo gold unaona aje? Na tunafaa sasa tutagawana aje hii gold?
Imeleta huko hao wasee huko wanakataa na land yao deadly.
Kumekuwa ni ngori. Watu walali siku hizi.
Hawalali, kumechacha sana.
By the way, I think kuna siku nimeona wase watatu wamemado wenyewe kumechacha. Najua hii ndio tulikuwa tuko na shida, hii ndio inatutoa mafutani.
Kumechacha.
Na nyinyi mnakuja kutuambia tutoke kwa hii shamba.
Ati tutoke mnatucompensate.
Azi haiwezi.
So anyway, compensation yenyewe inaweza tegemea ni pesa ngapi.
So sasa mtatupatia do ngapi? Ni sisi tunajua chini ni 6 billion. Nyinyi mtatupatia do ngapi?
Wezi niambia ati story ya milioni 2 3 nini nini alafu niondoke zi.
Haiwezi. Yeah.
Hey.
Alafu hata shida ni mnakuja muitoe hapa muende tu. What happens to huku Kakamega sasa?
Yeah.
Juu at least kudevelop, unaona, at least kukuwe na tunafaa kuona change.
Inafaa, okay, ni kuna kuwaga na hizo policies ya hizo vitu ziko underground, kuna like government has a say on it, right?
Yeah, I think ikiwa 6 foot ni yao.
Ikiwa below some feet, hiyo ni mali ya gava.
Yeah, hiyo ni mali ya gava.
But still, on the same note, inafaa kubenefit wase wa that region sana.
Of which sijui vile inakuanga siku hizi, but I think since saizi kuna county government na national government, kunafaa kuwe kuna share kila mtu anapata.
Yeah.
Unaona, si ati yote mnakuja mchukue national government. Ni kusema kama county tunaenda 50-50. Na hii yenye county mnapata ni ya kudevelop hii place specifically. Kitu kama kuna kitu mnataka kufanya na mko na do, sasa mnaweza ido.
Yeah, exactly.
Unaona, at least isikuwe ati do yote ina move.
Hiyo ni fair game, true that.
Yeah.
Yeah.
Hata ikuwa sisi tumecompensate kwa mashamba na gold, tunaona wenyewe Kakamega imechange. Tunaweza sema ni sawa wenyewe. Tutakuwa tunapeana story ni gold fulani tulipata.
And the larger picture pia, the whole country pia benefits, unaona?
Yeah. Na sisi hapa nini yetu national government tupatieni yetu.
Yeah, 'cause si ni treasure kwa government, so inafaa kuwa equally distributed to
Yeah. Kila msee.
kila part of the country.
Sasa hata mimi naweza
Hata kama ita benefit, but kuna services zita improve.
at least kuna kitu tunaona yenyewe, isipokuwa ile gold ndio imefanya hizi vitu zi happen.
Yeah. True.
Kama waseme hosi na I think wakasema hosi na shule ni free. Wewe soma kwenye utafikisha. Hii do yote tunapata kwa gold tunaipeleka huko. I think hakuna mtu anaweza shindanilia na vitu mob.
Yeah.
Nisema haya tuende kama tumeenda. Hii ikishindikana kila mtu afungue bank account. I have to divide by 50 million.
Ai, hiyo haiwezi.
Turushie do zetu. Alafu mtupe mwezi mmoja nini? Mwezi mmoja ni holiday. Tukunywe yote, tukule yote, alafu turudi kazi.
Turudi kazi.
Juu wenyewe ati watu watafanya nini na hiyo do yote. But I think inafaa ikuwe vile tuta benefit as a whole country.
Yeah.
Yes, county wame benefit na sisi wengine wote tunaona wenyewe hiyo gold imetusaidia. But hapo Gachagua na wakiu sana, sema hiyo gold iko worth more than nini wanasema.
6 trillion, eh? Tumedaiwa pesa ngapi? 12 trillion as it stands now. Ama wa offload hiyo debt.
Ama ambia kujeni mchimbe hii gold muende nayo.
Wa offload hiyo debt, 'cause waki offload we believe pia si tuta offloadiwa hii story ya tax nini nini, 'cause wana increase tax in the name of deni, kulipa deni and all this, yeah.
Adeni. Tunafaa kulipa deni na nini. By the way, hata nilicheki nani, kuna huyo lawyer fulani.
Atango nani Njiru something alikuwa kwa train SGR. Enyewe hiyo kitu ni mbaya. Hiyo kitu hatufai kuwa na deni. Juu unajua wangepeana hizi fast, hizi trains ni fast at least. But hizo ni zile za kitambo, hata vile ina move unasikia ina make noise, ikishake. So anasema azi.
Ushai travel nayo? Ama ulienda na basi?
Mi nilienda na basi, wengine wakaenda na train. Tulikosa ticket. Hiyo na nilishangaa ticket ati tukienda kubook tuko wase kama wasita, wanasema mtu mmoja ndio anaingia. Nyi wengine kaini kwa nje ya gate. Ti terrorism nini nini, mtu mmoja tu, nyi wengine kaini nje. Kuenda huko tu wakapata tano.
Terror in your own country. You are treated as a terrorist.
Imagine. Nikasema haina mambo, nitaenda na basi.
But then umecheki Qatar na Saudi wanapiga hiyo
By then nilisikia kitu kaa hiyo. Nini train moja refu.
train moja ina connect, si train moja refu.
Nini sasa hiyo?
Ina connect Doha, Qatar na Saudi. Cheki itakuwa inatoka Hamad International Airport inapiga straight mpaka Saudi, inapiga 300 kilometers per hour. Unaweza imagine vile hiyo kitu inatembea.
So inaenda kuenda.
So hiyo ni deal ni deal imesainiwa.
Yeah. Na niko desert kwanza. Already, so kila kitu iko done.
Sheikh alikuwa huko wa Saudi juzi. Akapiga hiyo agreement, so itakuwa inaanza very soon.
Na hiyo ni haraka haraka, si kaa hii yetu ya Malaba.
Haraka haraka.
Malaba tunashindanga Malaba Uganda, Malaba Uganda.
Yeah.
Kila president SGR ifika Naivasha, Malaba Uganda. But then inakuwa ni very easy. Hakuna mse ako na manjaa, hii ndio tunataka kujenga. This is the vision, tuende. Haya nyi tueni ndio yenye mnatoa, tuenye tunatoa, tujenge kitu.
Kabisa iende.
Manze jo kini hawa wetu. Hey, tuko na shida.
Lazima idrag ndo wakule pesa mdogo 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 mdogo.
Wakule kule pesa. But then speaking of dragging, umecheki Gachagua wamedai hii barabara ya Rironi Mau Summit Road. Wamedai hakuna kitu yote inafanyika. So, since hawa si aende ile kitu wanaekanga hapa ya kulaunch, aka launch na kaenda, kila msee alienda home hivyo. Wanasema hata msimu mmoja wa kazi hakuna, hakuna hata equipment, ni ornament tu iko tu hapo. So anaambia wasee mkipita hapo Limuru chungulieni, mseme na muonea, chungulieni muone. Hakuna anything.
Okay, so hiyo siwezi sema ametucheza cause okay, ame launch, so kazi imebaki ni ya contractor saa hii. So maybe contractor ameenda kujipanga alete machinery and everything, so hiyo naweza sema tukue patience nao kidogo tuone, hatu expect leo ndo ame launch na kesho kazi ianze.
Na equipment. Lakini
Contractor nimekupatia kazi, this is the time frame.
enda ujipange watu wa kazi.
We by end of this stipulated time kumemaliza, so let's see on that one.
Lakini tukisema from evidence, tuseme zile Vampire Diaries. Machiki za Murara. Zile vile naenda ile launch 2020 na nini.
That's why nasema in a month's time kama hakuna kitu inaanza, hata kama equipment zinatoka China jo,
There's a Sasa tunasema nyinyi gava mfoi kutupea story. Jua mwezi sema ati ziko stuck kwa port, sijui ziko wapi nyinyi zinakuja tu ni ya gava inaingia kuingia.
Yeah, so we give it time and see,
So tumpe tu time tuone ni aje.
tuone kama equipment zitakuja na kazi itaanza. For now let's assume game iko kwa, yeah, game iko kwa contractor sasa.
Bado inajengwa.
Yeye alifanya kazi yake, alilaunch.
Lakini tusisikia wamekula hiyo do juu, hapana. Hiyo do tutaikujia siku moja.
Na pia naona ni project sitakuwa inalipiwa
By the way, hiyo ndio kitu ingine yenye wanasema itakuwa inalipiwa.
300 per eight, how much per kilometer? 8 shillings per kilometer, right?
Siko sure about that, ilikuwa ni how much.
Yeah, I think tuliongea juu hiyo story tukipiga story ya the current bypass, ni bypass ama expressway vile,
Kwa sababu ile siku ya Ndindi Nyoro. So ni 8 bob per kilometer.
something like that.
Alafu sasa ikuwe free bado iko huko.
But no, kwa 8 hiyo hesabu haingii, but cause si nilikuwa nakushow expressway ukiingilia, let's say Syokimau before airport, utoke the next exit utalipa 320. That's the lowest unaweza lipa 320, na hiyo ni less than hizo, sidhani kama zimefika kilomita hata ngapi, so it's more than, yeah.
320. Ndio by then hii ni refu itakuwa inaenda kuenda. So itakuwa tunalipia hapo.
Yeah, but no, the thing ni why should we pay to use a road?
Tax zetu kwani zinaenda wapi? Juu watu wanauliza, unajua tu wale kulie fuel levy ya
Kwani hii barabara inajengwa na nini? Si inajengwa na pesa tax wana collect from
Walisema Hii kampuni, yes, ni tax zetu, do zetu. So kitu ili happen before, ilikuwa imepewa wa French. Unaona, time ya Uhuru ilikuwa ijengwe, French wakapewa contract. Ruto kukaa makai cancel, ilikuwa ya 150 billion, akapewa ma Chinese na 200 billion. Unaona, na sasa ikakuwa tutalipia. So unajua inaweza kuwa ni yeye tu anaweka hivyo, vile tunasikia hii expressway Uhuru wako connected na do, maybe pia yeye ameamua kufanya hivyo. Ah, ni ka investment tu, kila place anagonga tu. So kuwa ametulia, hata atoke najua hii road bado nakulianga hapo. But I think zinafaa siku hizi barabara zote ni free. Hatulipi kitu yoyote.
In other countries unasikianga hiyo story ya barabara kulipiwa.
Hata kuzisikia barabara yote inalipiwa.
Kwanza expressway. To be honest, wakati nienda mtaa nikitoka airport, nilijaribu kuangalia around mpaka I had to ask, "Okay, nimechoka, nionyesheni expressway."
Kitu nishaisikia.
Nikaambiwa si ndio hii? 'Cause mimi huku najua expressway iko na lane sita.
Yeah.
Sasa hiyo kumbe ni like two lane mbili.
Za hivi mbili, za hivi mbili.
Yeah.
Hata haifai kulipiwa hiyo kitu, inakuwa ni free.
So,
Juu sasa hii ingine anasema, I think alisema hii itakuwa line sita na sita.
yafaa kuwa free kabisa.
Of which inaweza kuwa ni poa line sita. Juu ni kuenda sasa. Najua ya speed na nini na nini, but zikuwe ni free.
Kwenda kwenda. But yeah, iko free 'cause sasa tunalipia barabara aje?
Story ya kulipia, tunalipia barabara gani?
Na ikienda hivyo in future all the roads tunalipia.
Kila kitu ni kulipia. Yeah, tuanza kulipia.
Kuna hizo toll free stations.
So I think itabidi msee ameingia aseme hatulipi shit.
Yeah.
Kama msee ingia hapo apige hiyo hesabu, tuko na deni how much, hiyo ndio tunalipa. Barabara ni free, tunatumia. Already tunalipa tax za kutosha.
Yeah, and that's what should happen if we get someone ana mind about wase. Wewe kwanza ingia hapo, hizi barabara tunalipia, cancel your story.
Yeah, zitoe hizo vitu. Yeah.
Yeah.
Na hata zi-expand sasa, sema ni do yenye naitumia na hizi barabara.
Kama expand. Unajua hii project ni ya former president, enda kwanza cancel hizo payments, enda urepossess whatever aligrab ya gava. Yeah, it's not in power anymore.
Ayuko. Na what if msee akaingia, msee mmoja tu aingie, tuseme mimi nikapewa. Napiga tu, hii ni campaign napiga, mkinipe naweza ingia naambia mimi nitatengeneza barabara peke yake. Barabara nazo utatengeneza, streets, kila kitu. Hii miaka 5. After hiyo miaka 5 mjue kama mtanipea. So ku make sure tu kaa huku line sita kila barabara. Ku make sure accident ikifanyika uko careless ama ulikuwa maji. Yaani unatengeneza hizo barabara vizuri kila place. Sasa to an extent nikikaa nakwambia umecheki barabara, si ndio hii nilitengeneza? Eh. Hii ingine naomba ni ya hosi. Ukitembea kidogo hosi, ukitembea kidogo hosi. Pia ni kazi.
Okay, but there's more to be done for the people. Barabara ni part of it. Kuna vitu kama health hizo zinafaa kuwa priority, education, vitu kama hizo. And I believe actually it's not about hii term nitafanya barabara peke yake, no, because you have the money, you have all the resources kufanya vitu mob sana apart from barabara peke yake.
By na hiyo na do ni mob.
Pesa iko manze.
Huwezi tu umejenga barabara miaka 5. Enyewe enyewe.
Na kuna hizo mnakopa nini, unajua tax tunalipa.
Tax zetu zile tunatoa. By the way, hiyo.
Yeah, they can do a lot.
Alafu ujue hata kama unatengeneza tu barabara, ni kampuni gani hizo zinatengeneza hii barabara? So unapata most mnakulia hapo pia nyinyi. Enyewe inakuwa ni tricky. Enyewe acha tucheki vile hiyo barabara itaenda. Hopefully itaanza kutengenezwa juu inaweza kuwa na ikuwe ni free.
Yeah.
Anyway, to other stories, umechekia hapo Kenyan Navy officers wamekuwa accused walipita na zile drugs.
Crystal meth.
Crystal meth. Enyewe watu ni ngori. Si tunazishika tunadhani mmepeleka kwa store, mshazigawa. Alafu unajua before KDF wali come out, I think kitu December ikianza, waka come out.
Zilishikangwa na Navy, right?
Yeah, ilikuwa joint nini?
Oh, sasa walikuwa Iranian ama?
Yeah, wale six Iranian. So hizo drugs vile zilishikwa, zikitransportiwa, kuna place walitoa zingine kama 24 kg hivi, masoja fulani. So KDF kitu hata
Walitoa during transport ama during storage, mali zimekuwa stored?
mahali hapo nacheki juu KDF before one day walikuja na hii story, wakakuja wakasema Kuna rumors, kuna drugs ziligawa kwa ile shipment tulishika, lakini ni uongo. Si tuko na zote. So watu wakaanza kuuliza, mbona nyinyi mna clear rumor hatujui? Unaona? So ndio wase wakaanza kuangalia angalia, ikakuja ikajulikana kuna wase wanane.
Investigation nao zikaanza.
Kuna wase wanane walipita na kaa 24 kg hivi.
Approximate hiyo ni pesa ngapi? Ya hiyo crystal meth.
Ziko around, Kama hii 24 kg ni 192 million shillings.
192 million.
Million shillings.
20, na 24 kg sio mob.
Sio mob, eh.
Hata mwenyewe unaweza beba like.
Si ndio? Unashangaa yani hiyo kidogo tu hivyo 24 ni almost in dollars ni kuna kuja $1.5 million. Maji.
Hiyo wangekafunga.
24. Hiyo ungekafunga mbaya sana. Sasa mistake walifanya ndio washikwe. Ati kuna mother alishikwa Coast. Mmoja yao wife yao alishikwa Coast na hizo drugs. So naona, so kushikwa, investigation ikaanza na digital trail ikaoneshana sasa. Ni zile ulipata mzigo umepeleka.
Umepata soko.
Kuangalia tu simu, bas ni hawa. So kila msee hawa si wanane wakabambo. Kwa hiyo kuwa ni kesi tena. So inakuwa ni hizi drugs mko mnazipeleka wapi? Nyinyi mlizitolea wapi? Cheki, na tunawaamini, si tunadhani mmeshika hizi vitu sasa zitatufikia. Kumbe ndio mnatuletea saa vizuri. Na sasa ikakuwa ni ngori. Unacheki aje hiyo story? Hawa masoja ni discipline ama ni manjaa?
No, it's greed for money, of course. Pia wao wanatafuta pesa. They should not be blamed because they are following, emulating the footsteps of their bosses.
Kila kitu.
Kama recruitment yote ni corruption. So ufai umse maybe amelipa kupata hii job. So any opportunity ya kutafuta kurecover pesa yake ama ku make more money, yeah, I think they will capitalize it.
Oh, lazima nitafute any opportunity ya kukula.
So see, hawafai kuwa treated as okay, it's bad, they are uniformed officers, disciplined forces, but now the discipline is broken from above.
Nitaichukua. Lakini sasa
Unajua hii deal maybe ingekuwa ina involve the top bosses.
Oh, hiyo ndio shida.
Nothing, no, haingekuwa hiyo story ingeisha hivyo.
Ingekuwa ni kama kuna msee mbigi hapo Ingekuwa ni sawa, lakini sasa nyinyi mnataka kukula peke yenu.
Involved. But so inaweza kuwa ni majunia. Exactly.
By the way, inakuwa tutaonesha mnataka kucheza.
So inakuwaga hivyo, ukisikia ati kuna something imekuwa recovered ama nini, means kuna kuna msee pale juu ya kukula.
By the way, na since kuna wase wanadili na hizi vitu watakuwa wanazitafuta.
Ni kama hii story tumesema ya hii deal wa opposition ime petition. Pia maybe wakilambishwa watanyamaza na iende through.
Nanyamaza yenyewe.
So that's the thing.
Kipewa dofiti unapata, mimi ndio naongea, Wakenya wamenyamaza, so chacha nikulekea nakula. But sasa hawa wase, tunaweza fanya nini hizi vitu ziishe kama hizi? Do you imagine kama mumeiba, mko sure kuna market. Unaona? Kama mshazitoa kwa store, mko sure kuna market. Alafu nani hao wanatumia hizi madrugs? Unajua mimi nikiona kwa series naona ni kama inaboiliwa.
Kuna wase wanaweza kuwa wanatumia ama zinaweza kuwa zinatumiwa kutengeneza kitu inatembea kwa soko.
Oh, by the way, yes, kuna wenye watumii direct, tunaichukua tunatengeneza pills fulani zitashika, zinatembea kwa soko.
But zitatembea.
By the way, hiyo ni
So inaweza kuwa that's not the end product. Kuna inatumika kutengeneza and the end product ikue ni kitu inatembea kwa streets.
there is something else inatengenezwa.
So
So sisi tukipiga hesabu ati 192 million, so nikitaka kuibuy maybe na buy kitu kadogo 5K ni kuna watu watengeneza ya so napata zita move za so than ya 5K. Wenyewe wenyewe. So what tunaweza fanya nini hawa wase kwa military, polisi?
Sijui, maybe dismissal, watafungwa, then dismissed from the service, something, I don't know.
Juu imekuwa ni too much. Na sasa kusolve hii si hawa. Jua hawa ni opportunity walipata wakachukua. Hata wenye wakupatwa ingekuwa ni hata si tungegawa. Unaona?
See, this is corruption, right?
Yeah, this ni kaa corruption.
So what can we do to finish corruption in the country?
Tutaimaliza aje?
Ukipatikana involved na corrupt issues, ndani for life ama hanging.
Ndani.
But then kuna msee wa China, former sports minister, something like that, amekuwa sentenced to death because alikuwa involved na corruption. Hawa unasikianga kama minister wa Kenya, waziri wa michezo, Amekuwa involved na corruption, that's why players hawaku travel kwenda Olympics or something like that. So ilikuwa same case, ameinvolviwa na kukula pesa meant for players and ku improve facilities, so
So akuwa nini to death.
Yeah.
Shit, yeah, hiyo iko sawa.
Iko sawa.
Ndio ni kazi.
Unakula mali ya umma, so wewe una maana ukwende huko.
Na ni kazi. Na ni kazi ukichukua uko prepared.
Yeah.
Hivi utapeleka njaa zako hapo tutakumada. Which inaweza pia mimi ndio husema ukishikwa na corruption tunaweka certain amount, ikipita mita, hata tusi mita, any amount.
Because by the way wase wanalipwa fiti.
Ah, wase ulipwa fiti military.
Also the government officials, everyone, as long as you are serving in a government position or elected position, wanalipwa fiti.
By the way wanalipwa fiti. Na services, mafuta ni free, si ndio?
So wanatuibia mase, wanatuibia sana, so they should not be spared.
Gari ni free, mafuta. Tutawanyonga jo. I think itabaki hizo kazi zitabaki hatuna watu wanazitaka. Utaki kuwa minister zi. Unataka kuninyonga sisi.
Mbona huku hakunanga hizo story?
But na kuna hizo positions.
Hakuna hizo positions because people are satisfied, there's equal distribution of resources, so kila mtu ako sawa in their position now. Yeah, so kule there's a lot of greed sana.
But tuko na shida.
Yeah.
Na competition nani walikula hii last government walikula hii do, pia mimi lazima nikule.
Yeah.
Juu by the way ukifikiria tuseme literally Kabogo ni billionaire.
Exactly.
Kabogo hufanya nini? Tukaweza una factory.
CS wa Umsa anajua kuwasha kompyuta.
Sidhani hata. Una factory, una anything, lakini unakuanga tu na do.
Anakaa tu ambacus.
Same thing Sonko, same thing Joe. Yaani ni wengi unashanga. Hamna anything. Huwezi kuja useme mimi na manufacture hii. At least akina Uhuru kwa anajificha kwa maziwa. Unaona? Unaweza kuja maziwa, mashule nini. But nyinyi mnafanya nini na nini? Do inatoka wapi yote?
By Sonko ako na nini?
Sonko ana kampuni already. Yeye kuja tu nasikia kesi ameachilia 400 million amepatiwa. Sijui nini amepatiwa. Unashanga hii do ilitoka wapi?
Sasa JSK Estate ni ya Sonko.
Imagine hata estate. Vile hata unasikia ngati hizi nyumba ni za Moi, hizi sijui ni za kina nani. Sonko zi. Lakini do nayo, hey mama yangu.
Do ako nayo.
Do apigie
But at least pesa yake husaidia wasee sana.
huko maana wakola kula wasema na pale.
Hiyo tunaweza sema big up.
But ndio hiyo hizo do zilikuwa unexplainable.
More blessings to.
Hata mimi ningepata hiyo opportunity. Na nasema je sijaipata, nikapata. Hata mimi nasikia tu mnapiga kelele huko nje na kuja na watusi. Naambia hapana, I'm hard working. You all have 24 hours. Nyinyi mnadu nini? So wenyewe ni tricky sana. But then talking of soldiers, mecheki kuna wale I think 230 soldiers walirudi kutoka Haiti. Alafu walikuwa naambiwa na CS hapo wasi misuse pesa, wa avoid marafiki nini nini. Nikashindwa kwani walikuwa wanalipwa do ngapi? Alafu najua naambiwa mnalipwa in dollars mjue.
Ni allowance, right?
So do ina
Mshahara yao ni ile ile, but kuna, yeah, wali collect allowance sijui ni ngapi.
yeah, I think ni ile ile na allowance. But lazima kuwa do fiti. Hii yenye hadi inakuja na warning. Lazima, lazima.
So leo Sabina Joy ni mafubanya.
Ai, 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 ai. Leo lazima pia wajiachilie kidogo juu.
Sabina Joy. Kiasi.
Huko hivyo niko sure.
Wasafishe bunduki na sio
Yeah. Sio ndenga. Juu niko sure huko hivyo kalikuwa kama wanukia. Juu hata kurudi home jo mkuu alive.
sana, definitely. Wamekaa how long?
Sasa wamekaa miezi ngapi? Hata sijui wamekaa miezi ngapi.
8 months? Yeah, 8 months plus.
Almost 8 months.
Na siku na wengine walienda.
Na wengine wakaenda. I think ni ile okay, kila msee anapewa opportunity, anyi rudini kidogo, waishie.
Ni fiti, but Cha muhimu ni wamerudi. We should be grateful as a nation that at least, yeah, we lost a few, but majority wamerudi.
Walienda wakarudi.
Yeah, hiyo ni kitu.
But sasa what's the damage from this thing? Ujue sasa kuna wase tuseme hawakuonesha, lakini I think hakuwezi kosa msee ako na injuries hazitaipona, mguu, mkono ilienda.
But ilikuwa active combat ama tu ilikuwa tu ile like peacekeeping like that, kupiga mapatrol kwa streets, nini nini.
Mcheki matrauma. I think ilikuwa ni hiyo mapatrol, peacekeeping, but wanasema
Sometimes mna encounter ka ambush, mnapigana pigana hapo.
mnapigana na wao. But nikisikia ni kama wao kuenda Na kutokuenda kumebaki tu the same. Ni kama bado hiyo ni nini strong sana. Hawa sasa walikuwa wako armed vizuri. So hata wakikaa juu always wameshikwa hivyo, government yao iko stable, so ma gangs zilikuwa zinajiarm vizuri sana.
Na ni wengi.
Inakuwa ni tricky sana kupigana na wao. But wanasema hivyo wanaweza pata support from other countries. So kuwa ni wengi, wanaweza jaribu kufanya kitu. Sasa hii sisi tunaenda kuwa kama US, sisi tunaenda macountries zingine kupigana huko. Ama ni aje hii kutuma tu Haiti. Next tutakaa tusikie tunawatuma wengine sijui wapi. Tulianza Sudan, Somalia. Somalia hata tujui kulienda aje. At last mliweza kuweka peace. Wametoka wameenda Haiti.
Na huko huko by the way kulikuwa kubaya. Huko ilikuwa deadly, ma ambush, ma landmines, ma KDF wanalipuliwa.
Yeah, ilikuwa ni ngori.
Nilikuwa na beshi yangu alikuwa huko. Maana alikuwa ananipigia story tukishikisha, unaona, nikaa unaona movie.
Na nachukua mzee bado wako mko naye hapa.
Eh.
Hebu niambie kama wewe anakupigia story unasikia hii wakati kama wasi watano waliangushwa nikicheki mbele yangu.
Big up, anaitwa Nico Mesaya.
Wasi watano. Hebu niambie sasa yeye kwa akili yake ako aje? Kwa after kuona hizo vitu zote, huyu mzee una expect alale tu fiti.
Eh.
Lazima utakuwa na manini.
Eh, mse kijiko ikianguka hapa ana react.
Shit.
Anakuwaga na sharp hearing sense ya kusikia sana. 'Cause huko unasikia clear.
Ai,
Unasikia hiyo chopper. Yeye anaweza isikia ikitake off Wilson na mko sijui wapi many kilometers away, so wako so sensitive na vitu kama hizo 'cause amezoea tu hizo mablast nini nini
Just on a normal day. Ah. Ni once a soldier, always a soldier. Eh?
bana.
Ni msee akiingia place, nasikia msee akiingia place anakuambia nimeangalia hapa anything can happen.
Hata akiwa retired eh.
Ile mlango ndio tunaweza toka nayo haraka.
Hata sitting vile tu ataingia Baesa, kuna vile haezi kaa like this is the entrance, ati akae hapa facing huku mbele na wasee wanatoka nyuma yake hawaoni.
Wazazi haezi.
Like anataka kukaa position like anaweza ona, he has a good view of area zote na asha identify if anything, hata kwambia maybe 'cause wengine tu wako na hizo ethics za job, they don't share anything, but atakwambia tukae hapa.
So ni akae place naona entrance vizuri. Yeah. Shit. Ako tu na reason zake tu tukae hapa.
Unajua wewe ni raia ya kawaida tu. Ah, buda si tungekaa pale tukiona TV vizuri.
Yeah.
Nakwambia zi.
Unasema na leo kuna game TV kwa yeye anaambia zi wewe tukae hapa.
Nakwambia tukae hapa. Eh.
So hata atakuexplain wewe tukae tu hapa, hapa pako poa.
Yeah.
Sasa unashindwa ni nini? Kumbe yeye asha study place yote akajua in case of anything pale ndio tunatokea. Yaani we hope wase wata squander their money.
No, pesa ni yao, hakuna vile utaambia vile atatumia.
Watapiga sherehe leo wapige.
We, endeni mpige sherehe, pesa ni yenu.
Bado mko job by the way.
Eh, bado uko job by the way. Eh.
Ti bado uko job, bado uko job.
This just allowance.
Next unaweza yeah, unaweza.
Mshahara bado iko na ilikuwa inaingia by the way. Alikuwa anapewa monthly tu, pesa inaingia.
Aya, by the way mko bado huko do inaingia.
Eh, so huo unaendanga unakuja unapata account ina drip money.
Kona do. Hana mnaniambia nisitumie jo nitajibamba. Nikijua ninajua nani ya kurudi. Na pia do yake iko kwa bank.
Bana, sasa hiyo ndo kitu.
Mimi niko hapa mnataka nisitumie.
By the way fulani alienda man, na pesa yake sasa imelala bank.
Si ndio? Ai, yenyewe utanini.
Kuna mse anaicelebrate na unajua people tend to, kama pesa si yako, and that's why unaonanga tuseme mzae amededi na alikuwa na mali if wenye wameachwa nyuma si watu wako na akili, it's just a matter of few years wasquander hiyo pesa yote 'cause they did not sweat for it, wao wameipata, so ni kuharibu kuharibu, unaona.
Do yote ishe. Eh.
Sasa unaonanga unasikianga pesa inafuatanga mwenyewe, na nimeona hiyo, nimeona in many cases, yeah.
Ah. So msee anaweza ishia upate nyinyi mmefinya yote imeisha. Eh. Timu zao akisonga hivi unajuanga hao.
Msee alikuwa na fleet of
But then tunaweza kufanya tuseme mko na biz, si ndio? Tuko na biz, tuko na mama 3.
Yeah.
Kama mzazi unafaa kuniingiza ndani ama unafaa kuniweka nje ati ningoje. I'm of age, tuseme niko hata 20 something. Tuna biz.
One, first inategemea 'cause
Mbona nitoke huko nje nikatafute kazi? Si tuko mafutani. Niingize kwa management pole pole, usinipatie ati niweze kuwa ndani.
na wewe kama wewe mwenyewe, hii ni mali yangu kama babako, nimekupeleka shule, umesoma, maybe unataka kuwa pilot.
Unaona?
Mi sitakunyima hii nafasi ya kuwa pilot na nikwambie nao ingia hapa to manage mali, unaona.
Eh, Unataka kuwa pilot, niko na do, nitakupush kwa pilot, si ndio?
Exactly.
Unajua nyinyi wote hamtakuwa ati nini, ati madoki na mapilot. Kuna ule msee mmoja mwenye naona masomo inakuletea ngori. Instead tu ushinde ukihangaika huku nje. Ushamada chuo, si ndio? Yaje kama ni kusho. Wewe kuna neno unaangalia hizi gari kazi kuna damage, kazi imeoshwa, kazi iko parking, unaangalia angalia. Hivyo pole pole tu. Sitakuja nikwambie chukuange hizi do. Tuseme gari 10 tunachukua kama 200 kz. Wewe ndio unaangalia damage na vile gari iko. Hivyo pole pole tu tutaanza nione vile unafanya, bado anaangalia date. Na wanaoshanga hizo gari ama tunalipa bure. So hivyo pole pole utaenda ukijua venye busy inaenda, venye busy inaenda. So hata ukikuja kuingia kabisa utashtukia, aya, siku hizi ni mimi nazirun. Napata siku moja mzee anakuambia asitukie. Uko fiti, chukua do fulani kwa nani, enda udeposit pale. Na anacheki ya kime deposit. Ah, sawa. Unaona? At least sitaacha uanze kuhangaika tunaenda kazi, una travel kutafuta kazi si hapa na kuingiza hapa. Ndio ile time hata nitasonga. Ah, wengine hata wakiwa unaweza kama mwambie tulieni. Niko na rani kitu na mzai inaendanga hii. Kama mnadai ka kitu nitakuwa naona hii kila msee. But niendelee kuzirun nyinyi mkifanya vitu zenu. Hivyo inakuwa better. Lakini sometimes unapatanga wazazi wako, enda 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 usome. Enda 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 Qatar, enda wapi, enda wapi, unapata tuko na biz kwa mafuta.
Hiyo inategemeanga pia wewe mwenyewe umeamua kufanya shughuli gani.
By the way, hata vile huko unaweza kuwa unakata tu mtaani, so hata mzazi siwezi kupatia kitu yote usimamie.
But mimi nikiweza
Wewe mwenyewe.
Mi kwanza nishai attempt kuwa kadere wa mat Coast. Hey, nimejaribu vitu mob sana. So of course kama ningeamka nipate kwetu kuna madri, definitely hata sijui kama ningeenda shule.
Okay.
Ningeingia hapo eh.
Hakuna hata kunini, Unaingia tu hapo. Ayo after high school, sija perform, acha niingie tu hapa niende vile kunaenda.
At times na feeling education ya kukuenlighten. Najua mse amesoma na hajasoma wanafanya vitu tofauti. But uku umesoma, when it comes to making decisions ufai kuwa limited. Naona nimesoma siwezi fanya ile kazi, na kazi yenyewe iko na pesa, right?
Yeah.
So yeah, mi nilikuwa na believe hivyo cause shule nilisoma, nilipita, I was a good student, nika pass, nikaenda college, nikasoma story na education hapo.
Unaipiga pia.
I did teaching for some while na nikatoka nikaingia trucking because I was comparing, nikacompare private sector pays well.
Kaingia private sector. Ulikuwa kwa gava?
Kuna phrase fulani hutumiwa na dem fulani, hii movie ya Lady Mercenaries. Na dem hapo anakwanga mrembo sana, anaitwaje? She's a famous actor.
Leones. Ilikuwa ile Leones ama gani?
Hiyo ni ya Cynthia Rothrock, something like that. The Lady Mercenaries.
Oh, Lady Mercenaries.
So wanaendanga mission kurescue daughter wa president of the US, but wakiwa huko ana meet the mercenary, the hii now the how mercenaries, yeah. So ana no one ndo mercenaries, Lady Mercenaries, so ana meet au wameteka daughters president.
Oh, wenyewe wamekidnap.
So wana offer fiti, so anageuka timu yake.
Oh, yeah.
Yeah. So private sector pays well.
Hapo ni watu private sector pays well, huh?
So no, I was working for a private, ilikuwa actually shule was owned by some charity from UK. Ilikuwa Mombasa, mtu hapa. So nikaidiz nikaingia kwa trucking cause I was comparing the money una make per trip and everything. Yeah, it's at the end of the month you have like double of whatever hapo unalipwa.
Ya mwalimu.
Eh. So nikaingia hapa na education yangu ikufed.
Ah. But then unakuwa bado uko nayo na bado uko mafutani hapa unapata do.
I'm here but I yeah. Na una make decision fiti hata wherever you are.
Yeah. Yeah. Na hii kufungi
Ufikiri kama dereva wa kawaida.
hapo ndio ile walimu na itafika pale 8 hours.
Just saying. Unaona sahii wasee wanaenda Europe, US, Canada, wenye wana make a lot of money ni those guys who are trucking, right? Yeah. So at the end of the day,
Do. At the end of the day ni do.
yeah, uko educated, yeah, but the job nafanya.